Je, ulisikiliza JamboKenya?
Hoteli zimefunguliwa, makanisa yamekataa kufunguliwa, sio?
Wengi wakasema jamani, mbona mnatufanya hivyo?
Na watu wa Mungu wakaanza kusema heri makanisa yangefunguliwa na sio mikahawa na mahoteli.
Jamani, manake huko huko kwenye mikahawa na hoteli watu wanaenda kukunywa pombe na kula samosa mbili.
That is according to the minister.
Yes.
Na sasa saizi mpaka kuna wale ambao kwenye mtandao wanasema akiingia mahala wanasema nipe nani nini ya hivyo. Anyway, waziri amesema wenye hoteli na wenye mikahawa watachukuliwa hatua kali kama hawazingatii yale masharti ambayo wanafaa kuzingatia.
Yes.
Yes.
Kwamba kuna baadhi ya hoteli ambazo zimefungua na hazijazingatia masharti. Na sasa hapo ndo kidogo mimi nikakwama. Kwamba si wakati alisema hoteli zitafunguliwa, mikahawa itafunguliwa. Alisema lazima maafisa kutoka kwa Wizara ya Afya watazuru hoteli hizi, watazuru mikahawa hii na waweze kuidhinisha kufunguliwa kwa hii mikahawa.
Yes.
Waweze kuangalia waseme okay, hizi ndizo rules ambazo tumezitoa, lazima kuwe hivi, lazima mfanye hivi, lazima mzingatie haya masharti ndo hoteli ifunguliwe. Sasa hoteli ikishafanya vile ndo inapewa idhini, inakubaliwa kufunguliwa, si ndio?
Kabisa.
Sasa inatokea kwamba kuna hoteli zile ambazo zimefungua na sasa hivi ati kwamba hazijazingatia sheria na hazikufuata ushauri.
Yes. Kabisa.
Sasa nani amelala darasani?
Wajua Melody, wakati mwingine hii Kenya unaweza pata hata pameandikwa tu vizuri, usikojoe hapa, usikojoe hapa, na hapo ndio mahali utapata ni kama sasa mto, yaani ndio hapo ndio watako.
Joa.
Usivute sigara katika sehemu za umma, lakini utapata wamewasha wanafanya nini?
Wanavuta.
Sasa hilo ndio tatizo letu la Kenya, yale ambayo tunaambiwa tusifanye ndio watu tutaka kufanya zaidi. Utakuta sheria zipo, umeambiwa kabla ufungue hoteli apply, fanya hivi, lakini wengine watafungua tu wakijua kwamba hatapatikana.
Hapana, aidha kuna tatizo pia la hongo. Kumbuka nimesema aidha kuna labda kuwe kuna tatizo la hongo kwamba wale maafisa ambao wanaenda pale kukagua wanakagua alafu wanasema ndio sawa hoteli iko asilimia filmia ifunguliwe, lakini hivyo sio, that is not the situation on the ground. Ama kama kweli kuna Wakenya vichwa ngumu kama unavyosema, then ni jukumu la waziri na wizara yake na maafisa wote kuwajibika, because it's an order ambayo ilikuwa imetoka kwake na mwenyewe. Oda ya kwanza ni hoteli zifungwe, oda ya pili mwenyewe akabadilisha msimamo, kwa hiyo hoteli zikafunguliwa. Kwa hiyo ni lazima ahakikishe kwamba kila kinachopaswa kufanywa kimefanyika.
Basi tunasema wewe mwenye hoteli, kama hujapewa kibali usifungue hoteli. Hebu sanitize kwanza.
Unanisanitize kwa nini?
Hata wewe ukiingia sheria za studio sikuona ukisanitize.
Si nisha sanitize tayari. I did.
No, you didn't.
I tell you were busy there, I did.
Hata wewe fuata sheria za studio.